Mchezo wa paka na panya. Wizi wa kimabavu. Hatimaye kutiwa mbaroni. Na hata mbaya zaidi, maafa. Taswira hii si geni machoni pa Wakenya, kwani maandamano ya Gen Z yamekuwa mtindo wa kawaida. Licha ya kuwa maandamano ya amani ni haki ya wananchi kulingana na katiba, kuna wale ambao wanatumia yayo hayo maandamano kama fursa kupora mali na kutekeleza uhalifu. Kamishna wa polisi katika kaunti ya Murang'a pamoja na maafisa wake na mwakilishi kutoka idara ya DCI, bila kusahau maafisa wa NYS, walihudhuria mkutano wa kujadili masuala ya usalama katika taasisi ya kitaifa ya Michuki. Walitoa hamasa kwa kuwasihi wanafunzi wa taasisi hiyo wasijihusishe na uhalifu, huku wakisisitiza wazingatie amani ili waepuke mkono wa sheria.
Tuendelee vizuri, tupendane, ni watoto wetu. Hata mimi hapa sina mtu, ni watoto wangu, nikiangalia watoto wangu ndio wako hapa, na mimi singependa kuona mtoto wangu anashikwa, anapelekwa kotini, anafanywa nini. Wale tumeshika ni watoto tu, wale tunakwambia, au mnataka kuja benchmarking tuwafungulie sasa, muone wale wako huko, muone ni watoto tu wale wa juzi juzi tu, vijana kidogo kidogo. Tusifanye hiyo. Let us remain peaceful.
Isitoshe, wanafunzi hao walitakiwa kudumisha nidhamu ya hali ya juu na kuzingatia sheria.
And I want to start by saying, even the Bible says, "My people perish for lack of knowledge." I think you have been equipped enough by the team that everyone who has stood here has given you a very good counsel. Na mwenye ako na masikio amesikia. Ule hana, sasa hiyo ni shauri yake.
Pia mwalimu mkuu wa taasisi hiyo Bi Ann Mbogo alitumia fursa hiyo kuwasisitizia wanafunzi wake kuwa wasijihusishe katu katika masuala ambayo yatalemaza shughuli za masomo.
But you can choose. You can choose to be different. You can choose. You have the power of choice. That is one gift that God gave human beings. We can choose and make a wise decision for that matter. Not just a choice, a wise decision.
Nikiripotia runinga ya Mina kutoka eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a. Jina langu ni Adoli Allan.